Tuzungumzie mambo ya familia kidogo na kitu ambacho kinaendelea. Kwanza hongera kwa kupata mjukuu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, jambo la kheri. Wamefanya hayo aliyoyafanya. Amekuja mtoto mashallah mzuri wa kiume.
Kuna watu bwana wanazungumza anko huko mtaani, mtoto sijui ana nywele za Kiarabu, mtoto mweupe, huyu mtoto sio anasibu, sijui na vitu vingine, story nyingi kama hizo za aina hiyo. Wewe kukutana na watu kama hao, una kipi cha kueleza kama babu?
Kwa sababu sijakutana nao, na kama umesema kwamba nikikutana nao, asili ya Tanasha wanaijua, baba yake wanamjua, yani babu wa mtoto upande wa mama wanamjua, mama yake wanamjua. Sasa shida watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Nafikiri hilo ni kuwaombea dua tu watu kama hao, Mwenyezi Mungu arudishe katika mstari ulionyoka. Maana ukianza kumjadili mtoto wa mwenzie wa mwenzako ambaye hujui asili yake na chimbuko lake ni nini, ni kumkosea Mwenyezi Mungu tu.
Kwa hiyo unawaambia watulie tu wakaushe.
Si anakuwa na atatoka nje, watamuona kama kutoka kwenye 40 atatoka nje katika maisha yake mengine. Anakuwa, tumuombee Mwenyezi Mungu amkuze salama na vyema zaidi. Lakini watamuona ni mtu kama sisi tu.
Anko bwana, nikirudisha siku kadhaa nyuma, siku ambayo ulikuwa unasherehekea siku kuu yako ya kuzaliwa, watu Diamond alikupost akakuwish birthday. Watu walidondoka comment nyingi sana pale za matusi na vitu vingine kama hivyo, kwamba utampostije huyo, sio kwa nini unachai huyo, sijui hafai, sijui na vitu vingine kama hivyo. Watu kama hao una nini cha kuwaeleza?
Sasa hayo atakiwa Nasibu aliyoposti ndio atakawaeleze. Sio mimi, sikaposti Nasibu. Mimi kaniita dadi na mimi nitamuita son. Ndio tunaheshimiana kwa mtindo, lakini kuambia nini watu kama hao, wanatakiwa watu kama hao wamuulize Nasibu. Wamupae pale kwenye comment, mpaka kuna siku wanawajibugi watu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama unatabasamu leo?
Mbona kila siku natabasamu? Ndio kawaida yangu.
Tumeanzisha kipindi cha Sports Arena. Mama, wewe sio mfuatiliaji wa sports kutokana na namna ambavyo wanko wamenieleza hapa. Je, kuanzia sasa hivi utakuwa ni mfuatiliaji wa Sports Arena na kufuatilia michezo?
Nitakuwa naangalia lakini sina njualo kwenye mpira.
Hata mdako.
Mdako tena, mdako si mchezo wa kike.
Sasa kwani mchezo wa ubagui, mchezo ni mchezo, hauchagui jinsia.
Haya nitaangalia.
Mama, wewe ni mchezo gani ambao unapenda sana na mara nyingi huwa kidogo hata kama ufuatilii sana ila unajaribu kufuatilia?
Napenda mingi lakini sio mpira. Mpira siwezi. Sijui kwanza sijui, simjui hata mmoja kwenye mpira.
Haya bwana, nashukuru sana kwa muda wenu.
Asante.
Anko, asante.
Shukrani sana.